Damn.
Kaongea
My name is Chinedu. E bwana, nina huyu mzee wangu anaitwa Michael Eric.
sawa.
Huyu bwana ni author mkubwa sana Marekani. Ameshaandika vitabu vikubwa sana. Ameshaandika kitabu kilikuwa kinamhusu Malcolm X. Ameandika kitabu kilikuwa kinamhusu Tupac Amaru Shakur. Ameshawahi kuandika kitabu kia kinamhusu Cosby, yule mzee wetu ambaye kwa sasa ana kesi mahakamani na yuko jela moja kwa moja. Alafu pia aliandika kitabu kinamhusu Barack Obama. E bwana, jamaa amekuja na zigo jipya ambalo linategemewa kutoka tarehe 26 Novemba. Ina maana tarehe 26 mwezi huu. Ameandika kitabu kinamhusu billionaire rapper ambaye ni Jay Z.
Yaani mjuba kaandika kitabu.
Maisha mazima ya Jay Z, jamaa amefanya research afu ameyaweka kwenye kitabu.
Aha.
Hii itakuwa ni maarufu katika birthday yake inayotarajiwa kuwa ni
Birthday ya Jay Z. September 4 hiyo.
Septemba 4 birthday yake, kwa ndo itakuwa ni kama zawadi kwake.
Am I right yo? Ehe.
Yes.
Hebu chezeshe.
Kwa hiyo kitabu hicho kitakavyotoka kitakuwa honored kwa mchizi Jay Z.
Aha.
Jay Z ni mtu ambaye ukitaka kuyafuatilia maisha yake sana ni lazima usikilize ngoma zake. Hajawahi kuweka maisha yake wazi katika interview. Yaani hata ukimuita kwenye interview jamaa amekuwa haongelei sana maisha yake yani.
Disemba 4 Jay Z.
Yaani yule jamaa ukitaka kumjua tu maisha yake kwamba kilimsibu nini mwaka huu au mwaka uliopita lazima usikilize ngoma zake. Sasa kati ya ngoma zake ambazo mara nyingi ni ngoma kubwa kwake ambazo ameongelea sana maisha yake, kuna ngoma ambayo inaitwa Can I Live ya kwenye album yake inaitwa Reasonable Doubt ambayo ilikuwa ni ya mwaka 1994. Hii ngoma ukiisikiliza kidogo unaweza kumjua. Je, bwana, hii ngoma ukitaka kumjua vizuri Jay Z basi isikilize mwanzo mwisho. Ametiririka sana humo maisha yake yote katika albamu yake ya kwanza ya Reasonable Doubt. Lakini kuna ngoma nyingine inaitwa 99 Problems. Hii ngoma pia ameongelea matatizo yote 99 ambayo yamemsibu yeye kutokupata mafanikio. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inamhusu kwa 100% sana.
Yaani matatizo 99.
Hii ngoma pia imepatikana katika album ya The Black Album ambayo ilitoka 2003. Sasa hii pia ni ngoma mojawapo ambayo ukizisikiliza hizi ngoma mbili lazima utamjua Jay Z.
Say.
Sasa kitaa kimeibuka na sera kibao kwamba unaweza ukamsikiliza Jay Z kwenye hizi ngoma na ukamuelewa, au unaweza ukasoma kitabu chake hichi na ukamuelewa. Wengi wamesema kwamba wanaweza wakasikiliza ngoma zake, lakini wengine pia wamesema wanaweza wakasoma hichi kitabu. Lakini doubt ni kwamba aliyefanya research akaangalia interview maybe akaangalia documentary, alafu akasikiliza na ngoma za Jay Z, alafu akaandika chini, anaweza akaandika 100% kile kinachomhusu Jay Z kuliko Jay Z anayeportray yeye mwenyewe mashairi yake.
Sidhani.
Kwa hiyo wewe kama wewe ni kwako unahisi ni rahisi kusikiliza ngoma za Jay Z au kukisoma hichi kitabu?
Kusikiliza ngoma za Jay Z, mi kusoma mvivu jamani.
Yaani
Lakini kama kuna sehemu alipata tatizo fulani, sidhani kama anaweza kaliportray kwenye lines.
No, he can. Like, okay, can I like tutoke kwa Jay Z?
mina
Kanye alipopata ajali, aliportray the whole accident ilivyompeleka, majanga aliyopitia kwenye mziki wake, and for me that was enough kuelewa na kupona in some type of way kupitia lyrics za Kanye. Kusoma vitabu mwanangu, ai.
Okay, maybe anaweza akasema kwamba nilipitia kikwazo fulani ambacho kilinifelisha. Lakini kama yeye ndo alizingua anaweza akasema kwenye lines.
Kwani asiseme?
Hapo ndo tatizo, problem inavyoanzia.
Kwani kwenye kitabu kuna tofauti gani? Ngoja.
Lakini kitabu mtu amefanya research, ameangalia documentary, pengine amefanya hata interview na mchizi.
Unaamini kwamba hizo documentary ziko wazi 100%?
Huyu ujue ni author mkubwa.
Kuna vitu vinafichwa kwa hadhira wasione na wasijue.
Lakini kwa hadhi ya huyu author kwa Marekani, ni author mkubwa, ameandika vitabu vingi na anafuatiliwa kwa ukaribu. Alafu pia ni billionaire mkubwa sana.
Mwisho wa siku it's all about the money.
Sidhani kama anaweza kaandika kitu ambacho sio. Mimi nahisi kwa mimi hapa Chinedu, I rather kusoma hichi kitabu nikamuelewa vizuri Jay Z, kwa sababu namuamini sana huyu jamaa.
Ah.
Block 89.